Nakukaribisha sana wewe mpendwa mtazamaji. Bwana wa amani asiti kukuonekania na kupikanie siku zote, kwa sababu amekuwa mtetezi, kwa sababu amekuwa mwaminifu, hasa hata katika maisha yangu. Nataka kusema na wewe na nataka nikuambie jambo ambalo litakusaidia katika maisha yako. Wewe ambaye inaweza kuwa ya kwamba umesoma sana na licha ya kuwa umesoma uchafaulu kupata kazi. Nimeona wengi wamesoma lakini wamekaa nyumbani. Nimeona wengi wamesoma wako na vyeti katika maisha yao wamepata, wako na vyeti ya machuo wamesoma na wamefanya kazi ya shule, wamepitia katika vitabu, lakini bado mafanikio kwao. Kuna vitu ambavyo nataka kusema na wewe. Unaweza kuwa wewe ambao nanena na wewe umesoma lakini hujafaulu. Inaweza kuwa ni maroho ambayo inayokuinda katika maisha yako. Inaweza kuwa ni maroho ambayo inayokufanya usiendelee katika maisha. Hasa madhabahu inaweza kuwa ni madhabahu ambayo ni madhabahu ya ukoo, madhabahu ya mababu na mababu zako, kwa sababu wewe umesoma lakini haujapata kazi, umekaa tu. Wala ambayo walisoma wamekuacha au wamefaulu, wamepata magari, wamechenga manyumba katika vyumba, lakini wewe ambao umesoma nao, wale ambao umesoma nao ndio wamenawiri, lakini wewe umekaa nyumbani. Nataka niseme na wewe, kunaye suluhisho moja tu, kwa kuamini na mimi, na Bwana ataenda kufungua malango na utapata kazi. Na Bwana ataenda kufanya malango, kufungua malango ya kuenda chuo ambao ni kuu katika maisha yako. Wewe ambao umesoma na ungetamani ya kwamba uende college ama university, umemaliza form 4 lakini uko nyumbani. Nataka kusema na wewe mpendwa, Bwana atakufungulia malango. Nitaomba na watu kama hao, kama utaamini na mimi, na Bwana ataenda kukufungulia malango. Kuna wale ambaye pia wamekosa ama hawajasoma, pia naenda kwao pia. Na wamejaribu lakini school fees ikawa ni shida. Pia nanyi nataka niseme na nyinyi, Bwana haijalishi kuwa hujasoma, lakini ukiamini neno la Mungu linasiti vitu vyote. Ukiamini neno la Mungu litakufanya uwe tajiri tosha. Kumbuka Daudi mwenyewe alikuwa kijana mdogo, alikuwa amedharauliwa na kutengwa na ndugu zake na wazazi wake. Licha ya kuwa alikuwa anachunga kondoo, lakini hakuna yeyote ambaye alijua Daudi atakuja kuwa mfalme. Lakini nataka kusema ya kwamba wewe ambaye umekosa, umetengwa, labda umekosa school fees, masomo yako ulikatishia barabarani, haitakukosa school fees, lakini nataka kusema ya kwamba kuna mipaka ya kusonga mbele, mipaka ya imani. Ukiweka mipaka ya imani na Mungu utafaulu. Nataka kuomba na wewe pia, ama katika maisha yako umeng'ang'ana, umekosa maisha, ama umejaribu katika ndoa, wewe ambao umejaribu katika ndoa yako, kila kitu ni changamoto. Inaweza kuwa ni changamoto haita ya kifedha, changamoto kutokuelewana, changamoto ya kutokaa katika njia ambazo zisizompendeza Mungu. Ndoa pasipo Mungu ni ndoa ambaye iliyokufa. Lakini ndoa ambaye mmewekeza upendo wenu kwa Mungu kwa kumtumikia, hiyo ndoa inadumu na inadumu milele. Wewe nataka nikuambie mpendwa, nataka kuomba na watu ambaye wametengwa, Watu ambaye hawana ndoa, nataka kusema na wewe, ukiamini kwa hili ombi, na Bwana ataenda kukufungulia malango na ataenda kufanya jinsi utakavyo katika maisha yako, bora umwamini. Basi nataka niombe na wala ambao wamengoja kwa muda mrefu lakini hawajafaulu. Nataka niombe na nyinyi, na nitaomba nikijumlisha maombi yote, na ukiamini kwa kila ambacho umekipitia, nataka niseme ya kwamba Mungu anaenda kukiondoa na Mungu anakurejesha amani katika maisha yako. Wacha niombe pamoja nanyi. Baba, katika jina la Yesu, namwombea huyo ndugu ambaye amesoma lakini hajapata kazi, ama ambaye amesoma na ametamani ya kwamba amemaliza form 4 lakini ametamani kuwa aende college ama university, lakini pesa imeshindikana. Baba, namrejeshea hiyo fedha popote alipo, namrejeshea amani popote alipo, namrejeshea nguvu ya fedha popote zilipo. Pesa naitisha katika mikononi mwake ama katika mikononi ya wazazi wake, nikitangaza hiyo fedha ataipata. Yule ambaye pia amenyanyaswa, amekosa amani katika hiyo ndoa, namrejeshea kuelewana, narejesha kuelewana na narejesha amani katika ndoa hiyo, nikitangaza neema yako Bwana iwe juu ya huyo mama, iwe juu ya huyo ndugu, na hata familia zao zikaweze kunawiri. Baba, nanena kwa uweza wako, uwasaidie ili washuhudie baraka zako. Yule ambaye labda hajasoma katika maisha yake, lakini anatamani kusoma, na Mungu naitisha neema ya fedha iwe juu ya maisha yake. Bwana, mrejeshe njia ya fedha, ili Bwana akutambue kuwa ni wewe tu. Hata kama anahitaji kazi, Baba, kwa imani, kwa sababu kama vile ulivyomkumbuka Daudi, hakuwa anafahamika katika familia yao, katika jamii yao, alitengwa. Nami Yesu naitisha neema juu ya huyo ndugu, ya huyo dada, ya huyo mama, nikitangaza mrejeshe kila ambacho kimepotea, chochote ambacho kimeliwa na nzige katika maisha yake, nzige iliyokula maisha yake, nami naondoa hiyo connection, nikitangaza amani iwe juu ya maisha yake. Nguvu zako ziwatangulie, nguvu zako ziwaonekanie. Na nena amani, na nena baraka. Pokea sifa na utukufu, na ni katika jina lako Kristo nimeomba na hata na kuamini. Amen. Mungu akubariki sana na Mungu akutende mema. Bwana akubariki sana mpendwa wangu ambao unaonifuatilia katika mitandao zote. Mungu akusaidie na Mungu akuinue sana. Hivi karibuni nataka nifungue television ambaye itakuwa television ya baraka, ya kukomboa wengi na kubadilisha mioyo za wengi katika maisha ya kila mtu. Na Bwana akubariki sana na Bwana akutende mema. Endelea kunitazama na Mungu ataenda kufungulia malango na madirisha katika maisha yako. May God bless you. Amen. Amen.